Ya praise team ambao kuweza kuiandaa ibada kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tunashukuru Mungu kwa ajili ya uongozi wa kanisa letu ambao bado unaendelea na majukumu yake ambayo Mungu aliyaweka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ninamshukuru sana Mungu kwa sababu mimi sio kitu ila yeye aliye ndani yangu. Yeye aliyenipa kibali cha kuweza kusimama siku ya leo mbele hapa. Mimi kwangu ni nafasi ya pekee sana sana, kwa sababu ni siku ya tarehe 1 mwezi wa 9. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Lakini sio tu siku ya tarehe 1 mwezi wa 9, ni siku ya kwanza ya kumaliza last page ya 2022. So last page maana yake tunagawanya mwaka wetu katika section tatu, si ndio? Segments tatu. Miezi minne ya kwanza, January up to April, tuna May up to August, then tuna September up to December. Si ndio? Kwa hiyo kumbe Mungu amenipa kibali cha kusimama siku ya kwanza kabisa ya segment ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru sana Mungu, lakini pia ninajua kabisa Mungu anataka tufundishe kitu mimi na wewe siku ya leo kupitia Roho yake Mtakatifu ambaye aliachilia siku ya Pentekoste. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukae tayari wote kwa pamoja kuweza kusikiliza kile kitu ambacho anakisema Mungu siku ya leo. Ukiangalia katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa 11 na 12, pale kuna maneno ya Mungu ambayo anajaribu kuelezea Eliya alipokuwa akisubiri kuisikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba ulipita upepo mkali sana ukavunjavunja miamba, ukavunja kila kitu, lakini aliposubiri sauti ya Mungu hakuisikia kwa sababu alikuwa bado. Bwana Yesu asifiwe. Akasubiri tena. Aliposubiri kwa mara ya pili, kapita tetemeko. Bwana Yesu asifiwe. Tetemeko kali sana lenye kuitetemesha ardhi. Akajua labda anaweza kaisikia sauti ya Mungu pale, lakini hakuisikia tena. Ila sauti ya Mungu ikaja baadaye, baada ya moto. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni Wafalme wa Kwanza 19, 11 mpaka 12 kama sijakosea. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana imepita miezi minne ya kwanza ya mwaka na kulikuwa na sessions nyingi, kulikuwa na vitu vingi, na ulikuwa unasubiria angalau specific voice of God kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini umejaribu kuitafuta, siku moja nisubirie tena miezi mingine minne ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Na penyewe tukahudhuria sessions nyingi sana, lakini maybe you didn't hear the voice of God. Inawezekana sasa hivi baada ya moto, baada ya mtihani, Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka azungumze na wewe. Kwa hiyo siku ya leo tunaenda kujifunza kuielewa sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuielewa sauti ya Mungu. Ambaye anaweza kufungua haraka haraka, labda nifungulie Yohana 10:16. Yohana 10:16.
Neno la Mungu linasema, na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia. Kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo alikuwa anasema hivi, na kondoo, alikuwa anazungumza kwa habari ya kondoo, yaani alikuwa anazungumza na kondoo ambao wapo kwenye zizi. Bwana Yesu asifiwe. Akawa anasema kwamba ninyi Kondoo wengine ninao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambao hao kondoo kwa sasa hivi hawaoni zizini hapa, ila nao nitatakiwa niwalete mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nitakapowaleta, kitu cha ajabu ambacho nilikuwa nashangaa sana kwenye huo mstari, unajua kabisa ukishakuwa mchungaji wa kondoo lazima utaanza kufikiria juu ya malisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utafikiria juu ya hao kondoo ni kwa jinsi gani watakuwa watazaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Yesu Kristo ukisoma huo mstari mzima anakazia kwamba na sauti yangu wataisikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna siri gani kwenye sauti ya Mungu? Kuna siri gani kwenye sauti ya Mungu? Kwa nini hakusema labda wakishakuja hapa zizini kuna malisho fulani nitawapa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Au tutabadilisha diet, tutakuwa hatuendi tulikozoea ninakowachungia nani, tutaenda sehemu nyingine kwa sababu ni wageni. Ila alisema na sauti yangu wataisikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maanake kuna siri kubwa kwenye voice of God. Kuna siri kubwa kwenye voice of God. Unaweza ukaanza kujenga picha sasa kwamba kumbe it is the voice of God that can be the source of each and everything in our lives. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa kawaida tuwe tu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tuwe na ule ukweli. Logic ambayo ipo kwenye mindset za watu wengi sana, huwa wanaamini kwamba yaani kuna prayer points nyingi sana ambazo wamemwomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wamemwomba Mungu prayer points nyingi sana, lakini siku ukikaa ukaanza kuanalyze the way umeelewa, au je, ulipoomba ulisikia hiyo sauti ya Mungu kwenye hizo prayer points zako, utagundua kwamba kati ya prayer points 10 labda angalau 2 3 ndio ambazo na uhakika kwamba ni the voice of God, lakini zingine zote ni kama una doubt doubt. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Biblia inatuambia basi atukuzwe awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko tunayoyaomba, kuliko tunayoyawaza, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Maanake Mungu anafanya zaidi. Yaani kama sisi tunaomba, basi Mungu anajibu zaidi ya tunapoomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maanake uwe una uhakika kwamba kama wewe unaona kama vile unamuomba sana Mungu au unaongea sana na Mungu, Mungu anaongea sana na wewe kuliko wewe unapoongea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You must be assured of this, kwa sababu huo ndio ukweli. Lakini ile kwamba Mungu anaongea sio kwamba wewe utamsikia, au ile kwamba umemsikia sio kwamba utamuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaishia sehemu fulani. Hebu tufungue Yohana 12:28 hadi 30. Yohana 12:28 hadi 30.
Baba, ulitukuze jina lako. Basi ikaja sauti kutoka mbinguni, nimelitukuza nami nitalitukuza tena. 29. Basi mkutano waliposimama karibu wakasikia, walisema ya kwamba kumekuwa ngurumo, wengine walisema malaika amesema naye. 30. Yesu akajibu akasema, sauti hiyo haikuwako kwa ajili yangu, bali kwa ajili yenu.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Hicho kilikuwa ni kisa Yesu baada ya kumaliza kufundisha, kuna kitu fulani alikifanya. Alikuwa amemuomba Mungu ili Mungu ajitukuze kupitia yeye kwa wale watu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu alikuwa anajibu hapo kwamba nimekutukuza na nitakutukuza tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna wengine walisikia kama ngurumo, alafu wapo wengine ambao walielekea elekea kidogo wakasema malaika amesema naye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nao walikuwa wana idea tu kwamba ni malaika amesema naye, ila ukiwauliza amesema naye kitu gani, huenda wasielezee. Bwana Yesu asifiwe. Lakini it was a very clear voice, ilikuwa ni sauti, na Yesu Kristo alisema kwamba hii sauti sio kwa ajili yangu, ni kwa ajili yenu.
Understood. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa nikijiuliza maswali, Mungu ndo akawa ananijibu hivyo kwamba sio kama siongei. Yaani mimi ninaongea sana sana sana. Ilikuwa kuna hata sound recorder. Ukiona kwamba mimi nimeongea sana kuliko wewe ulivyoomba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini shida ni moja. Na hiyo shida haijaanzia kwenye kanisa tu la leo. Ilianza katika kipindi hicho, Yohana 12:28 mpaka 30. Sasa wewe hebu assume Mungu ameongea clear voice, clear voice inayoeleweka kabisa. Alafu wewe umesikia kama ngurumo. What will be your reaction? Bwana Yesu asifiwe. Si unaweza ukafikiria kwamba mvua itanyesha muda si mrefu, kwa kama ulikuwa shambani lazima mvua. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kumbe kuna umuhimu sana wa kuielewa sauti ya Mungu. Kuielewa sauti ya Mungu. It is not just a matter of hearing it, but understanding it. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yeah. Kwa verse yetu ni Yohana 10:16 kama nilivyosema, ya kwamba Mungu alipotuita na alipokuwa anaongea na wale kondoo walioko zizini, alikuwa anamaanisha wale wana wa Israeli ambao wokovu ulikuja kwa ajili yao, lakini pia kwa ajili ya mataifa ambao sisi ndio kondoo tuliokuwa nje ya zizi. Bwana Yesu asifiwe. Maanake alikuwa anasema kwamba hata hao kondoo au mataifa ambao wanakuja, ambao bado kwa sasa hivi hawapo zizini, watakapokuja mimi ninataka wasikie sauti yangu. Ninataka wasikie sauti yangu, kwa sababu ndani ya sauti yangu kuna maelekezo ya juu wanachokitaka, kuna maelekezo juu ya maombi yao. Bwana Yesu asifiwe. There is instructions. Na alikuwa anaona kabisa hakuna uwezekano wa kukaa kwenye zizi kama wanakondoo kama bado hatujaielewa sauti yake. Hakuna namna tunaweza tukatembea kama hatujaelewa sauti yake. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Hakuna namna tunaweza tukaielewa. Sasa tutakuwa na case study moja ya Matendo 27. Matendo 27. Ni Matendo 27 nzima ni story, lakini tutaangalia mistari michache michache baadhi. Bwana Yesu asifiwe. Lengo tunataka tuielewe sauti ya Mungu. Lakini tukielewa sauti ya Mungu lazima tujue angalau characteristics of the voice of God. Bwana Yesu asifiwe. Angalau kidogo itakupa mwanga. Mimi ninachokijua ni kitu kimoja. Yawezekana leo tukielewa jinsi sauti ya Mungu ilivyo, utagundua kwamba kuna maeneo mengi sana ulipishana na sauti ya Mungu. Mengi sana. Na huenda kuna baadhi ya vitu tumevipuuza kwa sababu we didn't know the characters of the voice of God. We didn't know the qualities of the voice of God. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hatuna uwezo wa kudistinguish sauti ya Mungu na sauti zingine. Sasa hapo Matendo 27 hapo tunaonana na mtumishi wa Mungu Paulo, Bwana Yesu asifiwe, ambaye kabla alikuwa anaitwa Sauli. Katika huduma zake tunajua kuwa alikuwa anatumia sana, wakati mwingine kuvuka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine anatumia merikebu. Bwana Yesu asifiwe. Anatumia merikebu. Lakini kuna siku moja ambayo alipanda merikebu pamoja na watu wengine tu ambao walikuwa wana safari zao, na yeye pia ana safari yake, kama vile ambavyo unaweza kuonana kwenye gari, wewe unaenda chuo, mwingine anaenda Chunya kwenye migodi, sijui. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Kwa hiyo wakasafiri, wakapiga safari, wakafika sehemu, kwa sababu ile safari ilikuwa ni ya kuchosha sana. Wakafika sehemu, kibinadamu ukichoka lazima upumzike, sio? Lazima upumzike. Na ndio maana hata ukimaliza maisha yetu hayaishii hapa, Bwana Yesu asifiwe. Ila ukishaingia kwenye wokovu waga kuna kupumzika baada ya kufanya kazi. Kwa hiyo kupumzika kupo. Kwa hiyo wenyewe baada ya kusafiri safiri, wamefika sehemu panaitwa bandari ya Nzuri, bandari nzuri. Wakakaa pale ili wapumzike kidogo, kwa sababu ilikuwa ni bandari, maana walitia nanga. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu walibahatika kuwa na mtumishi wa Mungu Paulo, ambaye sio tu Paulo, Bwana Yesu asifiwe. Masaa 24, na hata ingekuwa 25, hata hilo la 25 ungejazwa na Roho Mtakatifu vile vile. Kwa hiyo muda wote Paulo alikuwa na access to the voice of God. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na access ya sauti ya Mungu juu ya chochote kinachoweza kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo walipokuwa wamepumzika pale, Mungu akazungumza na Paulo kwa niaba ya watu wengine wote. Na ndiyo maana kwa maana hiyo huwa inabidi sana tuheshimu unapokuwa mmoja umewekwa katikati ya watu ambao hawamjui Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kuna namna huwaga tunajidharau, tunadhani kwamba ile kwamba uko peke yako ndani ya darasa, uko peke yako kwenye group discussion, basi yani ile value yako imepungua sana au imeshuka. Ezekieli 22:30 nasema nani nikatafuta mtu. Bwana Yesu asifiwe. Nikatafuta mtu, sio watu. Na hata ukisoma kile kisa, nilikuwa namsikiliza siku moja mtumishi wa Mungu Mwalimu Christopher Mwakasege alikuwa akizungumza kwa habari ya ile negotiation iliyokuwa inaendelea kati ya Ibrahim na Mungu kuhusu kuiteketeza Sodoma na Gomora. Alianzia 50, sio? Akaishia 10. Lakini mahesabu ya Mungu kumbe ingeendelea mmoja alikuwepo, sio? So Mungu anaangalia mmoja. Mmoja tu ambaye amesimama katika haki. Sio mpaka wewe. Ila sasa hivi kwa sababu alikuwa anaona kama vile anamshusha sana mbageni, akasema 10. Basi bwana wewe angamiza tu. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
You are so valuable even if you are just a single person who knows God out of many. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukienda kwenye familia yako, you are so valuable. Hicho kitu si sawa. Hata kama familia yenu ina watoto 10, ina wake wawili watatu, na wote wanakunywa pombe, wengine huenda, lakini as long as you know God, you can be able to do something great. Know your value. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Paulo, Mungu akamwambia, soma 27:10.
Akawaambia wanaume, naona kwamba safari hii itakuwa na madhara na hasara nyingi, si ya shehena na merikebu tu, ila ya maisha yetu pia.
Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia, wanaume, naona hii safari itakuwa ni ya hasara nyingi sana, itakuwa ni ya shida, sio merikebu na shehena tu za mizigo yetu, lakini hata maisha yetu. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Hiyo ni sauti ya Mungu. That is the voice of God. Na Mungu angeweza kuongea kama alivyokuwa akiongea kipindi kile, anaongea direct na Yesu ili watu wamsikie. Pengine hapo angesikia ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana leo hii Mungu kupitia watumishi wake huwa anaongea a very clear voice, ieleweke kabisa, ili kama unaamua kushindana nayo au kama unaamua kuikataa, uikatae wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini it is clear, inaeleweka. Lakini shida huwa inaanzia kwenye Matendo 27:12, amini 11 mpaka 13. Hapo ndipo shida ambapo huwa inaanzia.
Matendo 27:11. Lakini yule akida akawasikiliza nahodha na mwenye merikebu zaidi yale aliyoyasema Paulo. Na kwa sababu bandari ile ilikuwa haifai kukaa wakati wa baridi, wengi nao wakatoa shauri la kutweka kutoka huko ili wapate kufika Foinike kama ikiwezekana, na kukaa huko wakati wa baridi. Nayo ni bandari ya Krete inaelekea kaskazini mashariki na kusini mashariki. Na upepo wa kusi ulipoanza kuvuma kidogo, wakidhani ya kuwa wamepata walioazimu kupata, wakang'oa nanga, wakasafiri karibu na Krete, pwani ya pwani.
Bali tunaona kuna nahodha, kuna akida, kuna mwenye merikebu. Kama leo tungesema ni investor, maanake aliye invest kwenye mradi wa merikebu, si ndio? Lakini pia kuna watu ambao wanasafiri, na sio tu watu, kuna watu pamoja na Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sauti ya Mungu kwenye Matendo 27:10 imeshafanya kazi yake. Matendo 27:11, 12 na 13 ndipo ambapo makosa yanaanza katika kuisikia sauti ya Mungu na kuweza kuifuata. Akida anasikia juu ya hatari iliyoko mbele yake, anamwangalia Paulo. Kumbuka Paulo alikuwa ni Sauli, Bwana Yesu asifiwe. Na alipokuwa akisafiri kwenye safari zake, wakati anaitwa Sauli, alikuwa na experience ya farasi. Nikumbuke hiyo, usije ukasahau. Kwa hiyo mambo ya baharini Paulo alikuwa haipo competent nayo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Walau kidogo angeongea Petro, kwa sababu Petro alikuwa mvuvi, si ndio? Labda akida ingeweza hata kupay attention kidogo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu Paulo yeye anajua farasi, merikebu haimuhusu. Akida amesikia sauti ya Paulo ambayo ni sauti ya Mungu kupitia Paulo, anaenda kuhakikisha kwa nahodha na mwenye merikebu. Nahodha, vipi? Unaiona hii hali? Bwana Yesu asifiwe. Mbona kuna Paulo amesema kwamba eti kuna ajali inaweza ikatokea, eti safari yetu itakuwa shida. Nahodha si amesoma, anajua hali za baharini zinavyobadilika, si ndio? Ana maarifa, ana hekima ya dunia. Wakorintho wa kwanza 2:5 huwa inazungumza kwa habari ya imani yetu kutokaa kwenye hekima za wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bali katika nguvu za nani? Za Mungu. Kwa hiyo akawa amereject nahodha kwamba bwana, hii hali mbona ni nzuri nzuri kabisa. Na tajiri naye kama mnavyojua kwamba matajiri hawapendi kulaza vitu, si ndio? Jamani, leo mimi niko hapa kuzungumza neno la Mungu. Siku nyingine naweza nikaja hapa kuzungumza kwa habari ya ujasiriamali. Lakini sasa the word of God is everything. Hata wewe ujasiriamali upo ndani. Unaweza ukaiona faida. Biblia inasema kwamba ipo njia inaonekana kuwa ni njia sawa machoni pa wanadamu. Hali ya hewa iko vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na tajiri anaona kwamba lazima nivushe hii mizigo ili nipate faida. Bwana Yesu asifiwe. Anaona kabisa hakuna sababu ya kuweza kuacha nanga pale kwa sababu atapoteza hela. Lakini kumbe Mungu ameiona hasara kuliko hiyo faida anayoitafuta. Merikebu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa tajiri akasema tung'oe nanga. Nahodha naye akasema hali na kuhusu. Mbaya zaidi na mazingira. Ukaja upepo. Upepo wale tuliokuwa tunasoma kidogo darasa la tano, kuna upepo wa kusi. Bwana Yesu asifiwe. Na pepo za kaskazi, sio za kusi, zilikuwa zinawasukuma sisi na nani wanakuja wana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nakumbuka kidogo japo sio sana. Ukaja na ule upepo supportive ambao unawafanya wang'oe nanga. Bwana Yesu asifiwe. The voice of God is against everything. Ipo kinyume na mazingira, kinyume na hali, kinyume na mawazo, kinyume na maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Ipo kinyume na kila kitu, but it is the voice of God. Na sio hivyo tu. Bwana Yesu asifiwe. Wale jamaa waliokuwa wanasafiri, inaonyesha ile sehemu ilikuwa ina baridi kali sana. Basi Mbeya Njombe, yaani hali zinaingiana kama hiyo. Hiyo sehemu ilikuwa ina baridi kali sana, na wenyewe wanajua vizuri mazingira kwamba wakiendelea kukaa pale kuna baridi kali, kwa hiyo inatakiwa waondoke waende huko wanakoenda, angalau kidogo kwenda labda huko kulikuwa mashariki mashariki kidogo, pwani da kuna joto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hata mazingira ya pale yalikuwa hayawaruhusu kukaa, lakini Mungu alishakuwa amepima baridi na uhai, si bora upigwe baridi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hali imekataa kwenye maisha yetu, Maakida ni watu gani? Ni watu ambao wako kwenye control of each and everything. Wako kwenye control. You can hear the voice of God. Lakini sauti ya Mungu inakuwa specific, inazungumza nawe kwa habari ya eneo fulani la maisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa sababu kuna mkuu ambaye yeye ndo anatakiwa a accept au a reject. Aki accept utaendelea na hicho kitu, aki reject hautaendelea nacho, kwa sababu wewe ndio unamuona yule ni mkubwa, unaamua kusuppress voice of God. Wanaweza kuwa ni viongozi, wanaweza sio, wanaweza kuwa ni masiara, wanaweza kuwa ni nani, machairperson wa gospel.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Voice of God. Kwenye maisha pia hao ndio wanaotuharibia sana manahodha. Yaani leo hii hata kama Mungu akakwambia bwana Isaka, mimi sitaki uhame hapa, hata kama kuna jangwa, mimi sitaki uhame, wewe cultivate, just cultivate hapo hapo. Mimi si ninayekuza, maana ukipanda wewe sio kitu, na ukimwagilia is nothing, lakini mimi ninayekuza ndio kila kitu. Ila kwa sababu umeenda kwa maofisa ugani ambao wanajuaga kabisa kwamba mmea usipofyonza maji unakufa, wale wanapata nguvu, wanakuwa ni manahodha. Bwana Yesu asifiwe. Hao ni watu wa pili ambao wanayumbisha kabisa ndoto na sauti ya Mungu kwenye maisha yetu, ambao ndio imebeba uhalisia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu watatu hao waga ni matajiri wenye fedha. Unajua wale wanaosoma soma hivi vitabu wanajua, au wanaosikiliza sikiliza hizi motivational speech wanajua. Yaani anaweza akakumotivate mtu ambaye ukiangalia hali yake yenyewe aisee, lakini akija akakumotivate labda Mungu, si ndio? Au Dangote. Yaani ile neno unaweza ukashangaa ni the same speech, lakini ya Dangote inaonekana inakuwa considered zaidi kuliko ya kwako, si ndio? Lakini kumbe Mungu yeye principal huwa anaviinua vinyonge ili avipe nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Yaani sometimes the message of you inaweza ikawa inatoka kwa Paulo ambaye hana hata experience ya baharini. The message of you. Usitegemee muda wote Mungu ataleta Petro. Hapana, sio yeye Mungu. Hana limit. Ukisikia sauti ya Mungu usianze kuexplore. Huyu mtu ana experience, ana nini? Bwana Yesu asifiwe. Sometimes the voice of God go against everything. Na huwa ina makusudi sana ili uweze kukuza imani kwa Mungu. Ukuze imani kwa Mungu. Sio kwenye hekima za vitu watu. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwenye maarifa ya kawaida. God is over knowledge. God is over experience. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kwenye maisha utakuja kugundua kuwa yaani baada ya hivyo vitu vyote kuvi-overcome, na huenda umesha overcome mpaka watu. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka majority umesha overcome. Baada ya hayo yote huwaga kuna hali na mazingira. Yaani unajiangalia, sio kwako. Even Jeremiah experienced the same. Mimi ni mtoto. Even Gideon experienced the same. Yaani mimi ninaficha ngano huko alafu unakuja unaniambia mimi shujaa. Hicho kitu hakiwezekani. Umetuacha tuko chini ya Wamidiani. Alafu malaika anatokea anakuambia ewe shujaa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Yaani hali, mazingira, huyo ndo waga ni vigumu sana kushinda. Kwa sababu ukishaisikia sauti ya Mungu, cha kwanza unaanza kujiangalia, nipoje? Mimi ni nani? Niko kwenye hali gani? Ehe, the surrounding environment is a great problem. Sasa huyo jamaa akareject pale. Ukiendelea kusoma hiyo story kuanzia 14, 15, 14 tu mambo yakabadilika. Baada ya kusafiri kidogo mambo yakabadilika, ukaanza kuja ule upepo. 15 upepo, 16 mpaka ukisoma 22 mpaka 24, Paulo anarudi anawaambia, wanaume basi kunisikiliza, lakini kwa sababu leo usiku mimi nimeonana na Mungu, na ukumbuke hiyo ni karibu siku ya 12, wiki mbili wamezunguka baharini. Bwana Yesu asifiwe. Na wameshatupa na mashehena, yaani merikebu ipo kwenye shida. Bwana Yesu asifiwe. Anarudi tena anawaambia, wanaume basi kunisikiliza, lakini kwa sababu malaika amekuja leo usiku, sasa hivi mniamini. Amesema ya kwamba hivi merikebu sio salama, shehena kama mnavyojua tumeshazima, lakini Mungu anatupenda sana sisi, anajali uhai wetu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unapookoka Mungu anaanza kukuokoa wewe, alafu baadaye anaanza kukutumia wewe kuanza kuokoa sehemu mbalimbali za maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Usisahau hilo. Watu wote wanadhani wakishaokoka wameshaokoa uchumi, wameokoa mahusiano, wameokoa masomo, wameokoa kila kitu. No, it's a process. Mungu amekuokoa kwanza wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana baada ya kuumba kila kitu, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, wakatawala. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake anaokoa kwanza anayetakiwa kutawala, alafu huyo ambaye anatakiwa kutawala anajua kabisa kwamba kama kuna sehemu zimetawaliwa, yeye anatakiwa kukonka. Na ndio maana kama upo chini bado haujaanza kutawala eneo fulani la maisha, lazima the voice of God itakuja kinyume na jinsi ambavyo unaona. Bwana Yesu asifiwe. Itakuja kinyume na watu. Bwana Yesu asifiwe. Itakuja kinyume na mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Itakuja kinyume na kila kitu, itakuja kinyume na maarifa ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Itakuja kinyume na viongozi. Praise be the name of Jesus. Praise be the name of Jesus. Mungu anapokuwa anakuokoa, anapotaka kuanza kuokoa kitu kingine, huwa haangalii watu wanasemaje, haangalii mazingira ya muda mrefu yamesemaje, haangalii uliozungukwa nao wakoje, haangalii hali yako ikoje. Anapokuja anakuja na sauti kinyume sana, kinyume sana. Bwana Yesu asifiwe. Very different. Sasa wewe ukiendelea kusikiliza wenye maarifa wanasemaje, viongozi wanasemaje, ukiendelea kuangalia mazingira yako yapoje, ukiendelea kuangalia majority wanasemaje, ukiendelea kuangalia mazingira na hali yako unasemaje, wewe una uhakika kuna stage moja ambayo utachukua muda sana kuipata. Bwana Yesu asifiwe. Wakorintho wa pili 5:7. Kwa maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona. Kwa maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona. Siku ya leo wakati Mungu anajaribu kuzungumza na mimi akaniambia, it doesn't mean that I don't talk. No. I talk so much. Lakini watu wengi nilivyoongea nao kwa njia ya ndoto, walipoamka kitandani wakasema no, hii sio ya kwangu. Malaika amekosea. Huenda ni ya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba Mungu haongei. Ukikumbuka utajaribu kuangalia kwamba kumbe kuna vitu Mungu amewahi kuongea na wewe ni vikubwa mno, lakini kuna sehemu umekosea. Wakorintho wa pili 5:7, kwa maana tuenenda kwa jinsi ya imani, si kwa kuona. Na Mungu anaweza kuruhusu uanze kuona mazingira. Na ngoja nikwambie kitu, unaweza ukadhani kwamba Mungu anasubiri na wewe uaccept kwamba kweli sasa hivi ninaelekea. Hapana, that is not good. Hiyo sio biblical. Bwana Yesu asifiwe. That is not biblical. Biblia huwa inataka uanze kuamini kwanza. Imani bila kuona inaanza kuwa lango la Mungu kuanza kufanya kazi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kuona Mungu physically? Have you ever seen God physically? You have never seen, isn't it? Lakini unaona manifestations, si ndivyo? Bwana Yesu asifiwe. God wants you to have that vision. I mean, to own that vision by faith, even if you have not seen it physically. It is the same Bible that says that tumeokolewa kwa neema na wokovu wetu umefanyika in such a way kwamba miili yetu ilikufa, Bwana Yesu asifiwe, kwa ajili ya dhambi, lakini roho zetu ndizo ambazo zinaishi sasa kwa ajili ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa njia ya imani tunaishi, na ndio maana usitegemee, na ukiona kwamba kuna kitu unakiona na una plan kwa sababu unakiona, that is your idea. Hata kama utaota ndoto, unaona kabisa kuna mazingira, unaona kitu fulani, lakini hicho kitu ukiamka unaona kabisa of course you can support. That is not God, that is you. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni mwendelezo tu wa mawazo yako ulipokuwa umelala usingizi. Mungu akija huwa anakuja na sauti ya tofauti sana. Anaweza akakuonyesha kwamba wewe ni waziri wa Misri na Na ukiangalia wakati huu wewe bado ni mtoto mdogo sana. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kaja na anointing ya kwamba you are the king of Israel na upo porini. Bwana Yesu asifiwe. Unachunga kondoo. Bwana Yesu asifiwe. That is the voice of God. That is the voice of God. Sasa unaweza ukajaribu kuimagine. Eh? Na kuna story kidogo ya Daudi, unaweza ukapitia kidogo biography ya Daudi ndio ujue kwamba it was very much hard. Eh? Kwanza, your family is not a royal family. So Yese hakuwa mfalme, sio? Lakini sio hivyo tu. Daudi ni mtoto wa mwisho, si ndio? Lakini ukisoma Zaburi ya 51 inazungumza kwa habari ya Daudi kuzaliwa hatiani, kama wewe kufuatilia hicho kitu. Then there is the biography. Manake kama watu walimhesabu Daudi kama amezaliwa hatiani, wewe una uhakika na Mungu naye alikuwa anamuona amezaliwa hatiani. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa amezaliwa hatiani. Utaenda kuifuatilia kwa nini Daudi alizaliwa hatiani. Time is not our friend, unaweza kusema. Lakini Daudi alikuwa na kila aina ya kipingamizi cha kukataa that kind of anointing. So kilikuwa ni kitu kigumu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kilikuwa ni kitu kigumu kabisa. Yaani even his father was rejected. Bwana Yesu asifiwe. Hata baba yake alikuwa, na ndio maana baada ya kuwapeleka watoto wote, baadaye akasema yuko mmoja huwa yuko porini. Na kule porini sio kama wachungaji wa siku ya leo ambao anaenda asubuhi anarudi jioni, no. Yalikuwa ni makazi yako kama ulikuwa haujui. Na ile ilikuwa ni just indirect reason ili Daudi aliwe na wanyama wakali kwa sababu alikuwa amezaliwa hatiani. Huko kwenye kizazi ambacho wanadamu wameshakuhukumu, wamekupa indirect judgment kwamba uliwe na wanyama wakali, then God comes and anoints you to become the king of Israel. Sio kitu cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tuna Mungu ambaye huwa anabadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Tuna Mungu ambaye sauti yake ikija iko kinyume sana. Leo ninaomba Roho Mtakatifu azungumze na wewe kwa habari ya sauti ambayo amewahi kukwambia, ambayo ulipoisikia uliona ni kama vile anatania, ulicheka kama Sara, lakini leo tunatamani uweze kuwa very real. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Praise be the name of Jesus. Praise be the name of Jesus. Haijalishi, inawezekana hata hiyo mitihani kuna kitu ambacho Mungu amezungumza tayari, lakini ukijaribu kuangalia jinsi ambavyo unaenda, unaona kama ni kitu ambacho hakiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana Mungu tayari kuna kitu aliongea na wewe kabla. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kadri unavyozidi kwenda, kadri hali na mazingira zinavyokuja, unaona kabisa kwamba God was joking. Upo kama Sara unacheka. God is serious. Lakini anachokusubiri ni imani. Bwana Yesu asifiwe. Ukiweka imani, Mungu anaanza kufanya kazi. Kwa sababu hakuna namna Mungu anaweza kufanya kazi kama bado haujaamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi akafanya kazi kama bado haujaamini. The voice of God huwa iko tofauti sana, tofauti sana. I've got a testimony. Nilipokuwa form 6 mwezi wa pili, tulikuwa na kikundi chetu, Mungu alitupaga neema, tulikuwa tunasali sana. Lakini kwa neema ya Mungu tulikuwa tumefanikiwa sana kusali, tulikuwa tunakusanyana tunasali saa 5 mpaka saa 7 usiku. Bwana Yesu asifiwe. Na ilikuwa ni inter, yaani kwa maana kwamba CASFETA, UKWATA, YCC, wakati mwingine mpaka Waislamu walikuwa wanakuja tunasali wote, tunamtaja Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana nashukuru sana Mungu kwa hicho kitu. Sasa kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Edwin, sasa hivi anasoma SUA. Alikuja akaniambia, nadhani ilikuwa ni mwezi wa 4 kama si wa tatu mwishoni mwa nne. Alikuja akaniambia akasema, Naboth, nimeota ndoto, ombea sana mama yako. Lakini kipindi anachoniambia ombea sana mama yako, mimi naongea na mama vizuri. Na unajua maisha ya boarding, nikisema naongea na mama vizuri, wale walioishi boarding wanajua sio. Yaani maana yake hata ukiomba kitu chochote wewe unakupa tena zaidi ya Bwana Yesu asifiwe. Zaidi ya. Yaani mambo yanaenda vizuri kabisa. Lakini rafiki yangu akija kunisimulia, bwana wewe, na alikuwa anatengeneza sababu kabisa za kiroho. Wewe bwana, yaani hapa inawezekana unaona vibaya. Kwa sababu mimi mama yangu nimetoka kuongea naye. Mungu akusisi. Rafiki yangu akaota tena kitu kile kile. Lakini nikaja nikamwambia Mungu si zaidi ya mazingira anayoyaona. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka nimemaliza mitihani yangu vizuri. Narudi nyumbani sasa, maana mama yangu mara ya mwisho tulipokuwa tunaongea alisema ukirudi mwanangu mimi nitakuchinjia. Bwana Yesu asifiwe. Narudi nyumbani kwanza napokelewa na wadogo zangu wawili. Nimekonda. Bwana Yesu asifiwe. Nimekonda kweli kweli. Kitu cha kwanza, shikamoo kaka. Sijajibu, mama yuko wapi? Mbona najiuliza akilini. Wameona bado siitikia ile mara yako ya kwanza changamoto. Hapo ndipo tuone tumefukuzwa shule, na tulipofukuzwa shule tumefukuzwa kwa sababu ya ada. Kwa hiyo hatujafanya mtihani wa mwezi wa sita. Na kingine kaka, yaani hapa zimepita wiki 3. Leo ni wiki ya 3. Tunakula mboga hazina chumvi, hazina mafuta. Mama yuko wapi? Mama yuko jela. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama yuko jela. Na mara ya mwisho mama aliniambia kwamba nikirudi ananichinjia kuku. Birthday ya mwaka jana nilikuwa nimeenda jela sasa kumwangalia mama. Bwana Yesu asifiwe. Angalia pale. Mbeni sana wazazi wenu wasiende jela bwana. Bora hata wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tena hasa mama. Nakumbuka kabla niliwahi kusema kwamba mimi yaani nimeshakuwa mkubwa bwana, sitakuja kulia. I won't cry, mimi sasa hivi mkubwa. Sitalia. Lakini ile siku na hata nilipokuwa naenda kwa sababu mimi sitalia, yaani hata iwaje mimi sitalia. Mama. Bwana Yesu asifiwe. Voice of God, voice of God. Sauti ya Mungu. It goes against everything. Ukiangalia muda ambao rafiki yangu anaonyeshwa ndoto tena mara mbili, ni muda ambao mambo yangu yanaenda vizuri kabisa na ninaongea na mama vizuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini as long as I didn't develop a faith on what my friend was saying, kwamba nisiende kwa kuona bali niende kwa imani, kilichonikuta ndio hicho ambacho kilinifanya nikalia, hata kama niliwahi kuapa kwamba sitalia. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama niliwahi kusema kwamba sitalia. Voice of God. Voice of God. Mungu aliona kabisa hakuna namna. Hata kama wanadamu wataona mazingira yanaenda, kuna wakati mwingine huwa ni mtego. Bwana Yesu asifiwe. Ili tu kutufanya tu delay kuweza kwenda sawa na vipindi vya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana akaona kwamba hakuna namna hawa watu wataweza kuishi bila kuisikia sauti yangu. My voice, they are everything. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wakisikia sauti yangu, wakisikia sauti yangu, wakayafanya yale ambayo mimi ninataka wayafanye, they are going to save different things. They are going to save potential things. They are going to be in higher positions. Na mimi leo hii siongei na watu wadogo. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie tu ule ukweli. I'm not talking to people, just people. Yaani uliko hivyo nategemea ikifika miaka 15 mbele ninakuona upo eneo lingine kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni kwa sababu soon after here God is going to talk to you about different things which are very great, but the problem is that you are not going to obey. You are not going to have faith in that thing. You are not going to believe. You are not going to walk through faith. Na ndio maana Mungu anaona bora akwambie kabisa kwamba sauti yake haitakuwa sawa na wewe unavyotaka. Sauti yake haitakuja sawa na mazingira yako. Sauti yako unaweza kuwa huna kitu, lakini Mungu akakuonyesha katika ulimwengu wa roho you have everything, kwa sababu anajua kabisa it's just the time for you to conquer, ili kwamba ifike huo muda uweze kuwa na kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na sio hivyo tu, you are not a conqueror, ila kwa sababu yeye anaishi ndani yako, ameshakuja na hiyo package ambayo hiyo package ni halisi sana. Anachokitaka ni kwamba ifanyike physical manifestation, na ndio maana akiona una delay, anaona ni kwamba akuonyeshe kwanza kwamba you have this, wewe ni waziri, wewe ni rais, wewe ni preacher mkubwa sana baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Anakuonyesha kwamba you are somebody great in the future, lakini kwa sababu ukiangalia mazingira yako unaona they are not supportive, na ndio maana unaendelea kushikilia hiyo hali yako, unazidi kudelay kuamini, unazidi kudelay kutembea katika huo uwepo. Bwana Yesu asifiwe. Unazidi kudelay kutembea na huyo Mungu aliyezungumza. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mwisho wa siku miaka 15 na sasa hivi unakuwa umeongezeka umri tu. Bwana Yesu asifiwe. That is so dangerous. Very dangerous. So dangerous. Bwana Yesu asifiwe.
Na hii ni kwa sababu ilikuwa inaenda kinyume na kila kitu. Uliponiambia nitapata GPA kubwa, nilipoingia kwenye mtihani nikaona kama vile hauendi. Basi nikaona that was not my voice. Bwana Yesu asifiwe. Nikaona kwamba that is not from you. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoambiwa ya kwamba baada ya muda fulani nitapewa ada, Bwana Yesu asifiwe. Nilipoangalia naona vipindi na majira vinaenda, nikaona that was not my voice. Ilibidi iende kwa mtu mwingine. Lakini tunaenda kumwambia Mungu kwamba today we are going to develop faith on the voice of God, on the voice of you, on the voice of spirit. Hatuendi kwa kuona, we go by faith. Kumbuka, hatuendi kwa kuona, we go by faith. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatuendi kwa kuona. Alipo Roho yote yanawezekana. Alipo Roho yanawezekana. Alipo Roho, alipo Roho yote yanawezekana. Alipo Roho yanawezekana. Alipo Roho, alipo Roho yote. Tumeweza kuijua jinsi ambavyo siku yako iko. Tunasema asante kwa sababu wewe siku zote huishi kama yako. Tunasema asante kwa kuwa wewe ni Mungu ambaye siku zote huchoki kuongea